Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwa ni miongozo ya double standard nitaendelea. Kifungu cha 77 kuhusiana na mawakala wa upigaji kura. Sisi tunapendekeza utaratibu wa sasa wa mawakala kula viapo vya kutunza siri. Utaratibu huo uondolewe kabisa katika sheria zetu kwa sababu hauna msingi wowote wa kikatiba wala wa haki. Badala yake wakala awe halali kwa kutambulishwa na chama cha siasa na mgombea kwenye kituo cha kupigia kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa interest ya muda nihamie mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi. Kwanza nitazungumzia kuhusu kifungu cha 5 kinachohusu muundo wa tume. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wadau hatukubaliani na muundo wa tume uliopendekezwa kwenye sheria. Hauwezi kutuwezesha kuwa na tume huru, badala yake utatufanya tuwe na tume ya rais ambaye na yeye ni sehemu ya wagombea. Ili tuwe na walau na imani, ni lazima sheria itamke katika muundo wa tume, miongoni mwa wajumbe wa tume kutakuwa na wajumbe wanaowakilisha vyama vya siasa vyenye uwakilishi bungeni. Na jambo hili halitakuwa geni kwa sababu katika nchi yetu hii hii, kwa upande wa Zanzibar, tume ya uchaguzi ya Zanzibar ni tume wakilishi, inawakilishi vile vile wanaopendekezwa na kiongozi wa upinzani. Katika mazingira kama hayo, ni lazima tume ya muungano vile vile ipate uwakilishi. Lakini twende mbele zaidi kuhusiana na mchakato mzima wa uteuzi wa tume. Mapendekezo yaliyoko hapa kwenye kifungu cha 9 kinayohusiana na kamati ya usaili, mapendekezo yote haya sisi hatukubaliani nayo kwa sababu hayawezeshi kuwa na kamati ambayo kweli itawezesha kuwa na wajumbe huru. Tunataka ibadilike, badala ya kuwa na kamati ya usaili ni kamati ya uteuzi, na kuwe na uwakilishi wa wadau wa msingi kwenye mchakato wa usaili na uteuzi. Na mchakato huu wa usaili na uteuzi usihusu wajumbe peke yake, hata mwenyekiti na makamu wa tume nao waingizwe kwenye kamati ya uteuzi au kamati ya usaili yenye kuhusisha wadau, na sio utaratibu ulioko sasa. Sasa ni wadau gani wa kuhusishwa? Tumeandika mahususi kwa kina kwenye maoni yetu ya maandishi. Na hii inahusu vile vile kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza cha mswada huo, nacho kinahitaji marekebisho kama haya. Lile nililolisema la uchaguzi wa serikali za mitaa litafanya vile vile kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza kuongezewe kifungu K ambacho kiipe tume jukumu la kusimamia vile vile uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunataka vile vile kifungu cha 18(1) kinachompa rais mamlaka ya kuteua mkurugenzi wa tume kibadilishwe, badala yake tume ya uchaguzi huru ndiyo ambayo iteue mkurugenzi wake badala ya mkurugenzi ambaye ni mtendaji wa tume kuteuliwa na rais. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ukubwa wa mambo yanayohusiana na hii miswada miwili, mswada wa tume na mswada wa uchaguzi wa udiwani na urais.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.